Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu pia niseme jambo moja kwa utaratibu sana, na waheshimiwa wabunge naomba wanisikilize. Taifa letu kwa muda mrefu lilitumia gharama kubwa ya kujenga demokrasia ya bara la Afrika kwa kusapoti na kupigania uhuru wa nchi ambazo ziliamini katika ndoto ya baba wa taifa. Taifa hili liliingia gharama kubwa ya kupokea wageni wa mataifa mbalimbali na kuwatunza kama Watanzania na kuwapa pasipoti za Tanzania, na wakasafiri duniani wakitafuta uhuru wao kwa kujenga misingi ya demokrasia ya nchi yetu. Asitokee mtu yeyote yule duniani akawa na ujasiri wa kusema Tanzania haina demokrasia. Hii ndio nchi yenye demokrasia katika bara la Afrika, na Afrika inajua misingi ya uhuru walionao umetoka ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hayo kwa sababu gani? Jana tumempokea rais wa Namibia na tumeenda naye Kongwa. Ameenda kushuhudia sehemu palipotengeneza chemchem na nguvu ya uhuru wa nchi ya Namibia ulitoka Tanzania katika mji wetu wa Dodoma hapa Kongwa. Lakini pia hauwezi kuongelea ZANU, hauwezi kuongelea SWAPO, hauwezi kuongelea vyama vingine mpaka NC kama hujaitaja Chama cha Mapinduzi. Kiswahili kimepata heshima na historia yake ni kubwa katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Hivi tunavyoongea takribani watu milioni 500 wanaongea Kiswahili, na heshima tuliyopata UNESCO imekubali, na tarehe 7 itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani mwezi wa 7. Na tunatarajia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kuwa mgeni rasmi kuiambia dunia lugha hii ni chombo kinachotumika kuunganisha dunia kupitia umoja, upendo na makabila yetu 126. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie tu kwa neno moja la haraka tu, moja tu la haraka tu. AFCON ni mwendo mwingine, na naomba Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya makofi asiyekanibia muda wangu, dakika 2 tu afuatulie. Naomba kila mbunge hapo alipo kaa kiAFCON. Kaa tu kiAFCON. Kaa tu kiAFCON. Na naomba wananchi walioko huko nje tu kaa mkao wa AFCON. AFCON ni mkao wa fursa na kubadilisha taswira ya nchi yetu na kuichukua kwenye ramani ya dunia kwa namna ya tofauti. Ndugu zanguni wa Tanzania, Daktari Samia afanye nini? Yaani fursa wakiletwa wageni kuanzia kulala, kusafiri, kula, kuvaa, kila kitu. Na sasa umemsikia waziri wetu wa utalii. Huko duniani wanajua jambo moja tu, destination 2027 ni Tanzania na AFCON iko Tanzania. Mtanzania, ukiacha kuitumia hii fursa, basi ndugu yangu, kama hutaki kupata hela kupitia AFCON, jiandae basi hata kuoa au kuolewa kupitia AFCON. Naomba kuunga mkono hoja mashirikisho ya michezo duniani viko 2000 na michezo rasmi na isiyokuwa rasmi inafika idadi ya takriban michezo 8,000. Mheshimiwa Naibu Spika, michezo hii ni fursa kubwa sana kwa ajira kwa taifa letu. Michezo hii ni fursa kubwa sana kwa upendo na kuliunganisha taifa bila kujali uvyama, udini wala ukabila. Michezo hii ni fursa kubwa sana kwa taifa letu kututambulisha kimataifa pale ambapo taifa linapofanya vizuri. Leo hii kupitia bunge hili tukufu mwaka 2022 lilipitisha sheria na kuunda mfuko wa maendeleo ya michezo kifungu cha 7(1) kwa fedha asilimia 5 inayopatikana kutoka kwenye betting, jambo ambalo limeleta chachu kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, kupelekea uwezo wa timu zetu za taifa kuwa na nguvu ya kujitegemea na kupunguza ombaomba kama ilivyokuwa imezoeleka zamani. Kwa naomba kutumia fursa hii pia kulishukuru sana bunge hili kwa kazi kubwa lililofanya la kupitisha sheria hiyo ambayo kwa namna moja au nyingine imetuwezesha. Leo naomba tu nitoe takwimu. Watu wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, wanafahamu timu ya taifa moja, Taifa Star. Lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa tunavyoongea tuna timu 13 za taifa ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiacha timu ya Taifa Star ambayo watu wote tunaijua na mwaka jana ilipata mafanikio makubwa sana kuingia kwenye robo finali, lakini tunao timu ya wanawake ya Twiga Star ambayo na yenyewe inafanya vizuri sana huku duniani. Lakini la pili, kwa ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan Ambao ametuelekeza kwenye wizara yetu, anataka angalau mwaka 2030, ikishindikana 2034, timu ya Taifa Star iingie kwenye mashindano ya World Cup, na safari hiyo tumeshaianza kwa maelekezo yake, na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nitaje tunayo timu, kwa sababu ili ulete mafanikio lazima una timu zinazoanza katika ngazi ya chini. Tunayo timu under 15 inayofanya vizuri upande wa wanawake na wanaume. Tunao timu under 17 ambayo imefanya vizuri zaidi mwaka huu kuingia mpaka kwenye fainali ya AFCON, lakini tunao timu under 20 na timu hii ya under 15 na under 20 zimefanikiwa kuqualify kwenda World Cup Qatar kwa upande wa wanaume, lakini pia kwenda World Cup kwa upande wa wanawake ya Poland. Haya ni matumaini makubwa na future mpira wa nchi yetu inazidi kuonekana chini ya jemedali wetu rais wetu, na ndio maana tuna ujasiri wa kusema kwamba 2030 ambapo World Cup itachezewa Morocco, Spain pamoja na Ureno, inawezekana Tanzania ikawa miongoni mwa timu zitakazoendelea kufanya vizuri na kuingia kuqualify. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, lakini pia tunazo timu mbalimbali ambazo zinaendelea kufanya vizuri, na jambo hili ningeomba tu waheshimiwa wabunge wanapoenda kuiunga mkono bajeti hii wajue moja kwa moja pia wanakwenda kuunga mkono timu za taifa na alama na heshima ya taifa letu kwa kazi kubwa ambayo.